Kama unavyoona hao ni Watanzania walioko chini ya gari hapo. Kama unavyoona hao ni Watanzania ambao wamekwama pale DRC Congo katika mji wa Goma. Ni baadhi ya madereva ambao wamepatikana, naweza nikasema kwamba wamekumbana na ile hali mbaya ambayo inaendelea katika mji wa Goma. Ni madereva ambao wao kazi yao ni usafirishaji, kutoa bidhaa huku, kupeleka nchi mbalimbali. Kama unavyoona, angalia jinsi ambavyo wamejikusanya mahali pamoja, na hapo walipo wako chini ya magari, wamekaa wakiomba msaada. Nimesikia hapa wakiomba msaada kwa jeshi la Tanzania, kwa sababu kama unavyojua ni ngumu sana kusaidiwa na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu liko kwenye majukumu sasa, ya kutetea ardhi yake, ya kutetea wananchi wake, na hasa kupigana na maadui zao ambao wao wanawaita maadui zao wa wanajeshi wa M23. So hawa ni madereva ambao ni Watanzania kabisa, lakini wamekumbana. Ukiangalia hapo anapoongea ni ujasiri tu, amevaa ujasiri, lakini nyuma yao huko kuna mabomu, kuna risasi ambazo zinaendelea kulindima. Kwa hiyo ni ujasiri tu, amechukua ujasiri wa kukusanya wenzake, madereva wenzake, na kuweza kufanya video fupi hii na kuweza kuposti Tanzania, ikiwezekana maybe waweze kuona, na ikiwezekana itolewe amri ama msaada wa kuweza kuokoa huku waliko. Kama unavyojua kumeendelea kuwa na mapigano makali. Tayari wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshaanza kuchoma bendera za nchi ya Rwanda, wakituhumu kwamba ndiyo nchi ambayo inawaletea shida kwa sababu inawadhamini na kuwasapoti waasi wa M23. Inawadhamini na kuwasapoti waasi wa M23. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, wameshaanza kuchoma bendera za Rwanda. Kama unavyojua toka juzi ubalozi wa Kongo pale nchini Rwanda uliweza kufungwa, umeshafungwa, na ubalozi pia wa Rwanda pale nchini Kongo Kinshasa pia umeweza kufungwa. Huyo ni mwanajeshi wa serikali, lakini pia kinachoendelea huko ni kwamba jeshi la wananchi ama jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari limeisha sema kwamba wao watajiepusha, watajitahidi sana kujiepusha na mauaji ya watu wengi, kwa sababu jeshi hilo linajiapiza kwamba halitaacha hata hatua moja ya nchi yake, halitaacha hata hatua moja ichukuliwe na hawa waasi. Kama unavyoelewa, waasi tayari wameshaliteka anga la Goma na wameshateka tayari mji wa Goma, wameshaunyakua huko mikononi mwao. Lakini jeshi la serikali bado linaapa kwamba halitakubali na halitaweza kukubali kuona kwamba Goma ikichukuliwa na waasi, haitakubali. Kwa hiyo nini kinaendelea hapa ni kumaanisha kwamba tayari kuna hali ya kuviziana, vita iweze kuanza upya. Kama unavyoelewa, jeshi la serikali likishasema limeshasema, na hawa waasi tayari wameshaunyakua mji wa Goma. Kwa hiyo kiukweli tunahitaji kuomba kwa ajili ya Kongo. Hii vita inaonekana kama wasipokaa vizuri, Tshisekedi pamoja na mwenzake Paul Kagame, kama wasipokaa vizuri wakaelewana, wakaja kwa wananchi kutoa kauli za ubaba, wakaja kwa wananchi kutoa kauli za kuwaunganisha wananchi na kuipooza na kuituliza nchi, Ina maana vita itakayotokea hapo ni vita mbaya sana, ni vita mbaya sana. Nimesikia kiongozi mmoja wa jeshi la wananchi akisema kwamba Wanyarwanda wasifikirie kwamba vita ikitokea wao hawataathirika. Wataathirika pia, kwa sababu kuna Wanyarwanda ambao wanaishi Goma na pia watu wetu kuna wale ambao wanaishi wapi? Wanaishi pande za Rwanda. Kwa hiyo hii vita, anasema Gisenyi na Goma ni miji ambayo imekaribiana, yani ni miji ambayo imekaribiana sana sana sana. Kwa hiyo ikitokea lolote ujue kabisa hapa watu wetu lazima watapata shida. Na anasema sio kwamba eti hatuwezi kutumia nguvu kubwa wala hatuwezi kufanya chochote, ni kwa sababu tunazuiliwa tu na sheria za Umoja wa Mataifa, ndio maana tunajaribu kujizuia zuia, lakini tunaapa kwamba hatutaacha hata hatua hata moja iweze kuchukuliwa katika mji wetu. Kwa hiyo jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeapa kwamba halitawaachia mji wa Goma waasi watawale, halitawaachia wanamgambo wa M23 waweze kuendelea kuitawala Goma. Kwa hiyo utaona kauli kama hiyo ya kiongozi ina mention kitu hapo, ina mention kitu kwamba ijapokuwa tayari jeshi la wananchi limeondoka Goma na jeshi la M23 limetawala Goma, haimaanishi kwamba jeshi la wananchi limeshindwa. Linaenda kupanga mikakati, linaenda kupanga mbinu za kurudia tena mji wa Goma, kunyakua tena mikononi mwa adui. Kwa hiyo ndugu zangu, popote pale ulipo, make sure unachukua nafasi ya kuweza kuombea Goma. Kwa ripoti mbalimbali, basi make sure unanifollow, make sure una subscribe, make sure una like na kucomment na kushare ili tuweze kupata updates mbalimbali zinazohusu vita inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini zaidi zaidi tuwaombee wale madereva wetu. Sisi Watanzania tunawaombea wale madereva wetu ambao wamekwama katika vita. Leo nafikiri itakuwa ni wiki moja sasa wamekwama kule, wamekuwa wakiomba msaada ili waweze kusaidiwa. Kwa hiyo tunawaombea, tunaamini Mungu atawasaidia na tunaamini serikali pia ya Kongo itawasaidia. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya habari mbalimbali. Thank you.